Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mtazamaji wa Alama Online TV, lengo la sisi kufika hapa ni kwa ajili ya huyu mshikaji ambaye tunamuona front hapa, anaitwa DJ Nasi. Kwanza mwanangu, mambo vipi?
Bampoa inakuwaje?
Kwanza tumeweka mzee wangu, kodi zimekubali.
Ah, ule zingawa sijana kubadilisha nguo. Kwa hiyo imekuwa hivyo.
Imekuwa ize.
Sijana kubadilisha nguo, nilikuwa nimeplan kubadilisha nguo za show. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa tu kawaida wakati natoka home. Sababu leo unajua mimi kwenye swala la kupoa. Yeah.
DJ Nasi na marafiki zake ni nini? Watu wangependa kujua hiyo kwanza.
Lengo ni kuongeza marafiki wapya, kuongeza washikaji wapya, na kutengeneza network ya washikaji wengine. Inawezekana mimi na marafiki wengi, lakini wale washikaji zangu watakao kuja wanaweza kuwa rafiki zako hata wewe ambaye unanioji. Yaani kila mtu aongeze marafiki wapya. Kila mwaka lazima aongeze marafiki wapya.
Hiyo ndio sababu ya sisi kuweza kuandaa hii event siku ya leo.
Yeah, ndio kikubwa. Unajua katika maisha hakuna kitu kikubwa zaidi ya kuwa na marafiki na watu na kuwa na fan base ya washikaji wengi. Yaani marafiki, maisha mengine yapo, kuwa na hela, kuwa na nini, ila utajiri wa maisha ni marafiki na kuwa na watu wengi nyuma.
Kuna watu wengi sana ambao wameweza kuhudhuria event yako siku hii hapa ya leo. Unahisi wewe una kitu gani cha ziada mpaka hawa watu wote wameamua kuja leo kukusupport siku ya leo hapa?
Nafikiri ni heshima, nidhamu, na kwa sababu mimi nafanya vitu vingi. Mimi ni DJ, naimba, natangaza, kuona vitu vingi na push muziki wa Nyanda za Juu Kusini. Ningekuwa siangalii kwa push wasanii wengine ambao wanasikia wanaimba, ningekuwa najipush mwenyewe tu, kwa sababu tayari nilikuwa nishafika sehemu fulani. Na ambaye pia umemsikia mheshimiwa alikuwa anasema, akasema bwana Kusini ukizungumzia unamzungumzia Edo, unamzungumzia Nasi. Basi wewe lazima mimi pia niwe proud na hilo. Na pia ni ile tukujitoa na kuwa na heshima na kila mtu kwa mshikaji wako, unakuta ku fake maisha, kuishi maisha yetu yale halisi.
Nimepiga story na washikaji wawili watatu hapa, wote wanakuzungumzia in positive. Mimi siamini kwamba wewe uko sawa tu. Yaani mimi siamini hivyo kwamba wewe uko sawa tu. Hebu tuongee kidogo, Nasi inakuwaje watu wanakuzungumzia tu in positive? Kwa nini?
Inawezekana mimi pia ni binadamu, inawezekana mapungufu yangu, si kama naeleweka. Ya, kuna mapungufu ambayo niko nayo, lakini kikubwa ni kuishi vizuri na watu, kuheshimu watu ili maisha mengine yaendelee. Na ndio maana mimi namheshimu kila mtu na kila mtu namkubali na msupport mtu yote. Mimi tena nikikuta msanii labda anajua kuimba, ndakomaa na ngoma yake mpaka iende. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo inawezekana kama vimenifanya labda watu wawe na love na mimi na watu wananipenda sana mimi. Hivyo sio kama labda ndakuwa na mambo makubwa au nini, no.
Bana, DJs tumekuwa ni watu ambao tunarushiwa sana maneno. Tuna katabia fulani kakukunja, kakuwakazia baadhi ya wasanii. Tunaambiwaga tunakuwaga tuna wasanii wetu. Huenda hata wewe ushakutana na maneno hayo. Unaweza ukamjibu nini mtu ambaye anakwambia DJ Nasi unakunja? DJ Nasi, kuna baadhi ya watu wanapiga ngoma zao, kuna baadhi ya watu huwa support. Unaweza ukamwambia nini watu hao?
Mimi uzuri ni kwamba ni mtu ambaye siangaliagi si fulani kasema nini au kafanya nini, kwa sababu mimi namsupport msanii yote ambaye anajua kuimba. Leo umeona kuna washikaji wametoka Mbeya, kuna washikaji wametoka Mafinga, kuna washikaji wametoka wapi. Mimi sina support, na support muziki wowote wa washikaji wowote wale ambao wananipush mimi. Kwa kila mtu namsupport na siangalii wimbo ukiwa mbaya ndamwambia wimbo wako ni mbaya. Ila kama wimbo ni mzuri, nitakwambia bwana wimbo ni mzuri na tutausupport, tutaupush uzidi kusogea.
Swali hili nataka unijibu kama ambavyo nitakuwa nakuuliza pia. Mwanangu, kuna wasanii wengi sana Nyanda za Juu Kusini, tukiachana na wasanii ambao tayari wameshakuwa wakubwa. Nataka unitajie listi ya wasanii watano ambao unahisi hawa jamaa unawaona mbali sana kwenye mziki wa Nyanda za Juu Kusini.
Hapa kuna mdogo wangu anaitwa B2K yuko Makambako. Kuna mdogo wangu anaitwa Lone Music. Kuna mdogo wangu anaitwa Snyder, ingawa yuko mbalimbali sana sasa hivi. Kuna mdogo wangu mwingine yuko Mafinga anaitwa Stino. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Hey Boy pia yuko Mafinga pia, akikaza anaweza akasogea.
Asante. Hao ni watu watano ambao umenitajia, lakini pia katika hao watu watano naamini kuna ushauri ambao unahitaji au ushawahi kuishi kuwaambia na maybe hukuwahi kupata nafasi ya kuongea nao hilo. Tunawaambia nini hao jamaa?
Kikubwa kaze, nidhamu, heshima ndio vitu vya msingi, kumheshimu kila mtu.
Ambaye yuko mbele yako, kila mtu ambaye unahisi anakusupport, mheshimu mtu yote, ndio kitu kikubwa na ndio zana ya sanaa.
Umepewa certificate mwanangu leo. Nadhani ni appreciation kutoka kwa waheshimiwa. Inaonekana unapendwa sana sana sana. Labda kwa nini unahisi umeweza leo kupewa ile certificate?
Tena ni kitu ambacho mimi hata sikutegemea kama kitakuwepo. Mimi mwenyewe pia imekuwa surprise kwangu. Kwa hiyo nilivyoona kila kitu pia nimeshukuru sana kwa watu kwa wametambua uwepo wangu na kutambua mchango wangu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, nashukuru pia kwa kitu kidogo itakuwa kama ni kumbukumbu kwangu.
Anyways, mimi pia ni mwana Iringa mwanangu, alafu pia natamani muziki wa Iringa uweze kwenda mbali zaidi. Lakini pia huwa natamani watu ambao wanafanya muziki wapewe advice na ma DJ kama wewe. Tumesha wa advice wale watano kwa sababu tunawajua kwa ukubwa wao. Kuna watu hatujawasikia kabisa kwenye industry, lakini najua hii interview maybe wanaweza wakaja kuisikia. Tunawaambia nini hao jamaa?
Kikubwa ni kile kile, kufanya good music, kufanya muziki mzuri, na kumheshimu mtu yeyote ambaye unahisi anakusupport. Kikubwa ni heshima na nidhamu, ndio kitu cha msingi.
Nisikuchoshe mwanangu, tumeongea vitu vingi sana. Nataka uniambie kitu ambacho unahisi sijakuuliza na ulitamani watu waweze kukisikia. Tumalizie hapo.
Nafikiri yote umeniuliza.